Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, msikilizaji wa Radio Shalom 97.3, nawe unayetufuatilia moja kwa moja kwenye Facebook au YouTube Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kukaa katika kipindi chetu cha Familia Bora. Ni kipindi Familia Bora, kipindi pendwa ambacho wanafamilia hupata ya mafunuo mbalimbali namna ya kuwa na familia iliyo bora. Adui amepiga sana familia nyingi. Kupitia kipindi hiki Mungu anatufunulia mambo makubwa magumu tusiyoyajua ambayo tunahitaji kuyajua ili familia zetu ziendelee kuwa bora na zenye amani na furaha tele. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambao unaufanya katika maisha tuliyo nayo. Wewe ni Mungu, haufananishwi na chochote. Matendo yako ni makuu mno, yanashangaza. Nashukuru kwa jinsi unavyojifunua kwa watoto wako. Tazama, kila mmoja ametokea kwenye familia. Hakuna mtu aliyejitokeza bila familia. Ee Mungu mwaminifu, angalia familia za watu hao, jifunue tena kwa utukufu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwamba ametupa nafasi nyingine tena ya kukaa katika kipindi chetu hiki cha Familia Bora. Mungu ni mwaminifu kweli kweli. Leo ni siku nyingine ya tutakwenda kuendelea na somo letu lile la namna ya kumshauri mtu kiroho. Bwana asifiwe. Ni namna ya kumshauri mtu kiroho. Katika familia tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana. Sasa watu wengi wanahitaji ushauri. Wengine ni watoto, wengine ni vijana, wengine ni watu wazima. Watu aina zote wanahitaji kushauriwa. Wengi wamefika kwenye maamuzi magumu na mabaya kwa sababu walikosa ushauri mzuri. Na ndio maana hili somo limekuja kwa ajili ya familia zetu, tujue namna gani ya kushauriana, namna gani ya kumshauri mtu. Bwana asifiwe. Tulianza kitu cha kwanza, nilisema ni vizuri kushauri, jinsi ya kumshauri mtu kiroho wakati wa shida. Ni vizuri kuiga mfano wa Yesu. Yesu alikaa duniani, akaishi na watu, alikutana na changamoto zote ambazo wewe unakutana nazo. Aliwakuta watu wanapita kwenye shida na mateso mbalimbali. Tuone Yesu alifanyaje, alafu na sisi tuige. Anasema, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hiyo huwa napenda sana kujifunza kwa Yesu katika kila changamoto ninayopitia. Naanza kutafakari, hivi Yesu alifanyaje? Yesu aliishije? Yesu alitatuaje matatizo ya watu? Yesu alifanya namna gani? Unapojifunza jambo namna hiyo, itakusaidia sana jinsi ya kukabiliana na matatizo ya watu. Hutakabiliana kama dunia inavyokabiliana nao. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza kufanya kwa ajili ya mtu anayepita katika shida. Kwa hiyo tukaanza kuangalia ya Yesu jinsi alivyokuwa anafanya. Huyu anaitwa mshauri wa ajabu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 9 pale. Yesu alikuwa na huruma. Hilo ndilo la kwanza ambalo Yesu alikuwa nalo. Na kanuni kubwa ya kumshauri au kumsaidia mtu, unatakiwa uwe na huruma.
Kinachokusukuma sio nitapata shilingi ngapi. Kinachokusukuma iwe huruma. Unajua, unapokuwa na huruma, unamhudumia mtu, unamsaidia mtu, si kwamba atakulipa kiasi gani au jina lako litajulikana kiasi gani, lakini tunamsaidia mtu kwa huruma za Mungu. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ndio tabia yake, akawahurumia makutano, alipomuona akamhurumia. Unaona, ndivyo Yesu alivyokuwa na ndivyo moyo tunaotakiwa tuwe nao. Jambo la pili, Yesu aliwapenda watu na kuwakubali jinsi walivyo. Upendo ndio kusukume kumsaidia mtu, kumshauri mtu. Wengi anamshauri mtu kwa ajili ya faida yake yeye, kwamba asipofanya mambo ambayo anamwelekeza na yeye labda hatafaidika kwa namna moja ama nyingine, yuko tayari amharibu hata mtu, ampindishe, hata asimpe ushauri unaofaa ili tu yule mtu apotee. Lakini Yesu aliwapenda watu na kuwakubali jinsi walivyo. Unamkuta mtu katika mazingira fulani, unaona, unakutana naye Aliwaangalia, aliwapenda watu na kuwakubali walivyo na kuangalia namna jinsi ambavyo atawasaidia. Unaona, ni mfano nilipokuwa nafundisha hiki kipengele nilitoa mfano wa baba. Kuna baba mmoja ambaye mke wake walikuwa naishi katika hali ya umaskini. Mke wake kakimbia, kamwachia watoto wadogo wawili. Yupo baba anahangaika hivi na hivi, hajui afanye nini, afanye lipi. Nikasukumwa sana. Siku moja alikuja na watoto wake kwa ajili ya maombi. Alikuwa ni dini nyingine, akabadilika na akaingiwa na kiu ya kumpenda sana Mungu. Kweli nilisikia ndani yangu upendo wa Kristo, unaona, na kumwangalia vile vile alivyo. Kabidi niwashirikishe wenzangu tufanye kitu kwa ajili yake, na leo hii ndiyo nimeshughulikia hilo swala. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukamshauri mtu, na kuna wakati mwingine ule upendo unakusukuma mpaka kumsaidia katika hali ile anayopitia. Bwana asifiwe. Hii ndivyo alivyokuwa Yesu. Tuliona pia mfano wa yule mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi. Yesu sawa sawa alimtoa kwenye ile hali, akamsaidia. Hakuna mtu aliyemponda mawe, akamkinga na ile dhoruba ambayo ilimpata. Si kwa sababu ya utakatifu aliyokuwa nayo yule mwanamke, lakini ni upendo wa Yesu. Alafu Yesu akamwambia, ni nani tena anayekuhukumu? Hakuona mtu mwingine yote. Akasema nenda, usitende dhambi tena. Ndivyo jinsi Yesu anavyofungua watu, anavyowasaidia katika hali kama hiyo. Mtu kama huyu hata nani angejitahidi kumshauri mambo ya uzinzi, acha sijui fanya hivi na hivi, ukahaba hufai, lakini kwa kitendo kile Yesu amemnusuru na mauti. Alafu anampa maelekezo kwamba usitende dhambi tena. Mtu kama huyo atakusikiliza na ataamini kile unachomwambia, maana kwanza umemwondoa kutoka hali ya mauti iliyokuwa ikimkabili, lakini pili umemwonyesha njia. Kwa hiyo kuwapenda watu na kuwakubali jinsi walivyo ni kitu cha muhimu sana. Yesu alishughulikia matatizo ya watu, alikutana nayo direct jinsi alivyo. Yesu aliwapa watu uthamani wao. Hiki ni Namna nyingine ambayo Yesu alitumia katika kusaidia watu, kuwashauri watu. Yesu alitumia neno kwa haki. Yesu alisisitiza tabia njema. Hayo yote ni vipengele ambavyo tumeshavipitia. Yesu aliwatia moyo na kuwafanya watu wawajibike. Yesu alitoa tumaini. Alimpa mtu matumaini kwamba liko tumaini. No. Sasa leo tutaangalia kidogo jinsi Yesu alivyowatia moyo watu. Namna ambavyo unaweza ukamshauri mtu huku kwa njia ya kumtia moyo. Unamshauri wengine, unakuta mtu ameenda kushauriwa lakini ndio kwanza anakata tamaa kabisa mpaka anakosa mwelekeo. Lakini Yesu aliwatia watu moyo kwamba haijalishi umepita mahali hapa, lakini kuna uwezo wa kutoka. Kuna uwezo wa kutoka. Maana wengi wako katika hali ya kukata tamaa kabisa. Hajui aelekee wapi, hajui afanye nini. Lakini ushauri wako kumtoa mahali anapopitia ni lazima umtie moyo. Ajue kuwa kuna uwezo wa kutoka kwenye shida. Ni namna gani tunaweza kukamtia moyo? Ni kwa njia ya neno la Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 30. Haleluya. Mathayo 11:28 mpaka 30. Naamini watu wataendelea kutiana moyo, kushauri watu. Haya, Mathayo 11:28. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana kulisikia tangazo kama hili, njooni kwangu. Watu wengi hawapendi waende kwa sababu ya matatizo, na wengine wamezoeleka, akija tunajua ni matatizo, lakini haukuwa moyo wa Yesu. Yesu alikuwa tayari kupokea matatizo ya watu. Ndio moyo tunaotakiwa kuwa nao, kwamba njooni, njooni, sio niko busy, kwa nini mnanisumbua? Lakini Yesu aliwaita, aliwaita. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya kila siku. Lazima tufungue milango kusaidia watu. Mungu hashuki mwenyewe hapa duniani kufanya kumshauri mtu. Anatutumia sisi, anatumia mimi na wewe katika kuhakikisha mtu anatoka kwenye tatizo fulani. Japokuwa kuna mambo ni magumu, utakutana na changamoto nzito za kukatisha tamaa, lakini ili mradi ujue unafanya hilo jambo kwa mamlaka gani, ni nani anakusukuma kufanya hicho unachokifanya. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa tunaona anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anamtia mtu moyo ajue kuna uwezo wa kupumzika, kuna uwezo wa kuvuka, kuna uwezo wa kutoka kwenye mazingira ulionayo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Kwa hiyo anatufundisha jinsi ya kujiunganisha na Yesu. Sasa unapomshauri mtu, hakikisha umemuunganisha na Yesu.
sio akuone wewe kwamba ndio superstar fulani wa kuja kumtoa. Msaada upo kwa Yesu. Anasema mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kuna jambo la kujifunza kutoka kwa Yesu. Unapomshauri mtu, mwambie ajifunze kwa Yesu. Mpeleke kwa Yesu. Anajifunza nini kutoka kwa Yesu? Unaweza ukawa na maneno yenye hekima mengi ya hiki na hiki na hiki, lakini haviwezi kumtoa mtu. Ni mpaka umemkutanisha na Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumuunganisha mtu na Yesu katika wakati wa kumshauri. Tunaona hapo pia unapomwelezea ni vizuri kutoa mifano juu ya Yesu. Point to Jesus. Mwelezee mtu habari za Yesu, uweza wa Yesu, nguvu za Yesu. Sasa hivi vinahitaji na wewe sasa ujifunze kujitia moyo mwenyewe kwa jina la Yesu. Ujue kumtwisha Yesu fadhaa zako. Wengi unakuta amejitwisha mizigo yake, anatembea katika hali ya kujikatia tamaa, huku akisubiri msaada kutoka kwa Mungu umtokezee. Sio hivyo, jinsi Mungu anavyotaka. Kwa Yesu tujiunganishe naye. Unapita ndio kwenye changamoto mbalimbali, lakini jipe moyo kwa sababu uko pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Ukiwa pamoja na Yesu hakuna kinachoweza kushindikana. Pia leo tunaona kwamba mstari wa 30 anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Katika kipengele kingine, kipengele cha 10, jinsi ya kumsaidia mtu anayepita katika shida, kumsaidia kiroho. Kipengele cha 10 ni kwamba Yesu alisisitiza amani ya moyo. Amani ya moyo ni kitu cha msingi sana katika maisha tuliyo nayo. Ukiikosa ndio unasikia mtu ana stress, mtu ana msongo wa mawazo. Ni nini? Ni kwa sababu amekosa amani ya moyo. Moyo unalalamika, moyo unanung'unika, moyo umebeba kitu ambacho kimezidi, hakibebeki. Naona. Sasa Yesu alisisitiza amani ya moyo. Na wewe unaweza kuwafundisha watu juu ya amani hii ya tofauti, ambayo ni tofauti na amani zingine. Amani zingine zinategemea mazingira, zinategemea hali na kwendaje, lakini hii amani ni ya tofauti. Maneno haya ni ya muhimu sana. Unaweza ukayatumia kuwasaidia watu wengi, sio tu kuwasaidia watu, hata wewe mwenyewe binafsi ukajishauri mpaka ukaenda kwenye kusudi njema. Haya, tunaona Yesu alisisitizaje amani. Angalia kitabu cha Yohana 14:27. Amani ni ya muhimu sana ili kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Wengi wanashauri kwamba usifanye maamuzi wakati umekasirika. Subiri kwanza, utulie, uongee na watu, alafu ndio utoe hukumu yoyote. Kwa hiyo Yesu alisisitiza amani ya moyo. Yohana 14:27. Haleluya. 27 anasema, tuanzie 25.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Jinsi ninavyowapa mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni, wala msiwe na uoga. Bwana asifiwe. Ni kitu cha ajabu sana. Anasema kuna amani ambayo anaiacha kwetu, kuna amani ambayo anaiacha kwenye ulimwengu, lakini si kama ulimwengu unavyotoa. Kwa hiyo hapa kuna aina mbili za amani ambazo watu wanazipokea. Amani ya kwanza anasema ni ya ulimwengu, ambayo ulimwengu unatoa. Mambo yanapokuendea vizuri unakuwa una amani, mambo hayajaharibika unakuwa una amani. Lakini vitu vikiharibika unakosa kabisa amani. Labda umeachishwa kazi au umepata matatizo fulani, umeugua ghafla, au mtu anapita mahali fulani pagumu, madeni yamemwandama. Lakini Yesu alifanyaje? Alisema iko amani ambayo ninawapa, ni tofauti na ulimwengu unavyotoa. Ulimwengu una namna yake ya kutoa. Naona ulimwengu, mtu akikupa chochote ndipo amani yako inapatikana. Huwa nakutana na watu wengi, amekuja ana shida, unapoanza kumwelezea, anakuelezea shida yake, mahali anapopapitia, alafu sasa ukianza kumwelezea neno la Mungu, kumtia moyo kwa njia ya neno, unakuta kabisa mpaka sura amevuta, ni kama sitaki kusikia hayo maneno, mimi nataka kutoka kwenye tatizo, sio kusikiliza maneno haya. Sasa kitu cha namna hiyo ni kibaya, maana kama mtu ana shida labda ya pesa, anang'ang'ana tu apate kutoka kwa kumwambia ise na shilingi kadhaa hapa. Inawezekana kama unazo, lakini unalo neno la kusema na mtu, unalo neno la kumtia moyo mtu, unalo neno la kumuinua kutoka kwenye hali fulani kwenda nyingine. Ndio hii Yesu anasema yuko Roho Mtakatifu. Unaona, huyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa amani katikati ya shida, katikati ya majaribu, katikati ya msongo wa mawazo. Kuna mtu anapita mahali pagumu kiasi kwamba hata kwenda tu kumshauri huwezi, kwa sababu ya yale mapito magumu ambayo anakutana nayo. Sasa kwa njia hii tunalo neno la ushuhuda, tuna kitu cha kuwapelekea. Maana kama alivyosema, unaona kuna namna ambavyo amani inatolewa na ulimwengu. Ukiangalia hapa mwanzoni alianza msifadhaike mioyoni mwenu. Hiyo hiyo Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwa hiyo hii moja kwa moja inasisitiza amani. Anamweleza mtu kwamba kuna uwezekano, liko tumaini, kuna mambo ambayo Mungu anafanya. Kwa hiyo unapomshauri mtu, hakikisha kwanza ana amani ndani ya moyo wake. Wengi huwa anapita kwenye tatizo na moyo wake umekata tamaa, umepaniki, upo katika hali ambayo hata unapomshauri anakuangalia tu, lakini ndani ya moyo wake Anakwambia hujui ugumu wa tatizo ninalopitia, hujui mambo jinsi yalivyo magumu. Kwa hiyo hali za namna hiyo huwa zinasababisha mtu wakati mwingine apate pressure, apate kisukari, apate vidonda vya tumbo. Kwa sababu nini? Hana mtu wa kumsaidia kiushauri. Sasa wewe ambaye Mungu amekuchagua leo, unalo kusudi la kumpelekea mtu amani. Haijalishi amechanganyikiwa kiasi gani, aamini tu ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye na atavuka katika hilo jaribu analopitia. Tuangalie kipengele kingine cha 10. Yesu alisisitiza amani ya moyoni. Kipengele cha 10, no, hicho ndicho tulikuwa tunakiangalia. Yesu alibadili mawazo ya watu. Yesu alibadili mawazo ya watu. Tunapompa mtu ushauri, unamkuta kwenye hali fulani, kuna mawazo anayo, kuna vitu anavifikiria, kuna vitu anaviona, hivyo vitu ni kama haviwezekani. Kuna njia ambazo alizizoea kila siku kuzipitia, kwamba mimi ili nipate chakula ilikuwa ni lazima niajiriwe, huko ndiko ambako ningepata. Wengine wanasema ndiko nakopata mkate wa kila siku. Sasa ni vizuri ukabadili mawazo ya watu, waanze kuangalia kwa mapana zaidi, waanze kuangalia kwa ukubwa zaidi juu ya tatizo wanalolipata. Nani wa kuwampa, wa kuwaelekeza mahali sahihi? Ni mimi na wewe ambaye Mungu ametuchagua katika kizazi hiki ili tuweze kuwashauri wenzetu. Luka 5:22. Ukiangalia 22 neno linasema, na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, na kusema ondoka? Ni lipi jepesi, kusema umesamehewa dhambi zako na kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Unaona, alibadili mawazo ya watu. Kumbuka huyu mtu alikuwa amelala na godoro lake, no. Lakini mwelekeo wake ulikuwa umekata kabisa. No. Amekata tamaa, na akili za Mafarisayo walikuwa na mwelekeo fulani kwamba hatakiwi kupokea uponyaji siku hiyo, lakini Yesu akabadili mwelekeo wao. No. Labda tungeanzia mstari wa 17. Anasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kile kijiji cha Galilaya na Uyahudi, Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanachukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani kumweka mbele yake. Hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyo asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Unaona, hao watu walikuwa na mtazamo wao, walikuwa na namna wanavyoamini. Ndivyo tutakutana na watu wengi, wana imani zao, wana misimamo yao. Sasa namna ambavyo naweza kumsaidia mtu kama huyu ni kwa njia ya kusema naye, kufanya vitendo. Au Mafarisayo walikuwa wamekaa wakisema, kwa nini anafanya vitu vya namna hii? Kwa hiyo unapolijua neno la Mungu na kupata ufunuo, kuna neno ambalo utalitoa kwa mtu, kuna neno ambalo utalitoa kwa watu wakafunguliwa kupitia yale maneno na matendo unayofanya. Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, na kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele zao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Kwa hiyo alibadili mawazo ya watu. Wenyewe walikuwa wakiona hivi, lakini akabadilisha kabisa kwamba uwezo wa Mungu upo na unaweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa usiache watu waende kuwaza kwa kukata tamaa, kuwaza kwa kukosa mwelekeo. Wawezeshe watu wamwamini Mungu. Hawa walimwamini Mungu mpaka kupasua dari. Hii nayo inatufundisha kwamba imani ni matendo. Kuwa na imani unatakiwa kuna kitu ukifanye, kuna kitu ukifanye kwa bidii, kuna kitu ili kumfikia Yesu. Bwana asifiwe. Ukiangalia Luka 12:22 neno linasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala la uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Bwana asifiwe. Hapa Mungu anabadilisha ufahamu. Yesu anambadilisha mtu ufahamu. Mtu ajione ni wa thamani. Analinganisha na vitu ambavyo anakutana navyo kila siku. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni lazima tubadilishe mawazo ya watu. Unapomshauri mtu kiroho, hakikisha umebadilisha mawazo yake. Maana unakuta mtu amefanya jambo, amegonga mwamba, amefanya biashara, akajikuta mipango yote imekwama. Mwingine yuko tayari hata kujinyonga. Unamsaidiaje mtu wa namna hii? Jana nilipata watu ambao walikuwa na ndugu yao amekufa kwa ghafla tu, hajakaa sawa, ndugu yake mwingine akafa na ndugu za karibu. Mara ya tatu sauti ikaanza namwambia moyoni, wewe ndio unafuata. Sasa anafika mahali amechanganyikiwa, anaona huu msururu kweli unanifuata, lakini ndio wakati wa kumsaidia mtu wa namna hii. Ukimbadilisha akili zake umempata. Badilisha akili zake zimwangalie Yesu. Badilisha ufahamu wake umwangalie Yesu.
Ndio maana Yesu aliongea vitu vigumu sana hapa. Anasema akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha sasa hapa, wengi wanafikiri maisha ni kuvaa vizuri, ni chakula kizuri, ni gari nzuri, lakini kuna kitu zaidi ya maisha tunayoishi leo. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Bwana asifiwe. Ni zaidi. Lazima mtu ajue uhai wangu ni wa thamani, una umuhimu kwa namna fulani. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni. Kuna mambo ambayo ni ya kutafakari. Unapoyatafakari yanakupa mtazamo mpya jinsi unavyokabiliana na matatizo. Kwa hiyo unapoongea na mtu kumshauri au unapojishauri mwenyewe, ni lazima ubadilishe mtazamo. Ule mtazamo wako wa kila siku kwamba napambana na hali yangu, nahangaika na haya maisha, hii shida itakwisha lini? Ukisoma ramani hazisomeki, unajua kabisa kwamba hapa nimekosa mwelekeo. Lakini Yesu alikuwa na neno la kusema ya kwamba ninyi ambao mmempokea Yesu, kuna namna ambayo, hebu tuangalie utendaji wa Mungu jinsi ulivyo. Akaanza naonyesha habari za kunguru, kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchanga, na Mungu huwalisha. Kumbe chakula chao kinatoka kwa Mungu. Tuko hapa duniani si kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya maisha yetu, ya kwamba tuishi katika maisha fulani. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Siku zote unapomshauri mtu, hakikisha unabadili mawazo yake yamuone Mungu. Unabadili akili zake amuone Mungu katika hali anapopita. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi ya 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, Bwana yuko pamoja nami. Kwa hiyo kitu leo tumejifunza mambo makubwa matatu. Kwanza, uwatie moyo watu. Alafu sisitiza amani ya moyo, mtu asikae katika hali ya kupaniki. Alafu badili mawazo yao, waanze kumwangalia Mungu kwa sura nyingine, waanze kumwangalia Mungu kwamba ni muweza, ana nguvu, wasimwekee mipaka Mungu. Kwa namna hiyo unakuwa umemshauri mtu vizuri na wewe mwenyewe umejishauri vizuri. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki cha Familia Bora. Najua umekutana na mahitaji ya watu, umeona wengi wanapita katika changamoto mbalimbali, na kusihi Bwana, na kusihi Mfalme wa Falme, wafungue watu hawa, kutana na haja zao, kutana na changamoto wanazokutana nazo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kuanzia sasa uko huru, endelea kuwashauri watu na kujishauri mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane katika kipindi kingine siku ya kesho. Ubarikiwe na Bwana.